الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1446, katika darsa ya manzuma Manhaj al-Haq للإمام السعدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ubeti wa 20. يقول الإمام السعدي رحمه الله: وخص له الرحمن أصحابه الأولى أقاموا الهدى والدين حقا ومهدوا. Kataja الإمام السعدي رحمه الله تعالى katika sehemu hii yale yanayofungamana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na fadhila zao na namna walivyoeneza na kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول Sheikh Abdul Razzaq حفظه الله تعالى: قوله وخص له الرحمن أصحابه الأولى، أي أن الله سبحانه وتعالى اصطفى له صحبا كراما قاموا بنصرته ومؤازرته صلوات الله وسلامه عليه. Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila na neema nyingi alizompa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimchagulia masahaba watukufu waliosimama katika kumnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa nguvu mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa masahaba sio kuwa ni sudfa alikutana na wao mtume sallallahu alaihi wasallam, la, bali ni watu ambao Allah amewachagua mwenyewe. Na ndio Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi, ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wakamnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa nguvu. Wakanu khairan nasi wa afdal alalamina wa afdal umamin nabiyyin. Na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu wabora kabisa, wabora wenye fadhila kuliko watu wote ulimwenguni baada ya mitume wa Allah. Yani bimaana tukiondoa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, watu wabora kabisa waliokanyaga katika hii ardhi ni masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hawa ndio umma waliokuwa bora na ndio masahaba walio bora katika waliosuhubiana wote na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. La kana wala yakunu mithluhum ba'da an-nabiyyin, hapajawahi kuwepo wala hapatakuwa wabora Zaidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mitume, maana wao ndio walioshikia bendera katika ubora baada ya mitume. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ni kuwa umma ulio bora mliotolewa kwa watu, na wao ndio wa kwanza waliokusudiwa katika hii aya. Hii aya ikiteremka, umma ulioko pale ulikuwa nani? Masahaba. Wao ndio wabora. Wajaa fi alhadithi anhu salawatullahi wasalamu alayhi, ala innakum tufuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha ala Allah. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akautukuza umma wa Kiislamu na akaukirimu na mambo mengi. Hii hadithi hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba wake, ala innakum tufuna 70 ummatan, ay yaktamilu al'adadu bikum 70 umma, yakamilika idadi ya umam kufikia umma 70 kwa nyinyi. Qila ay min al-umam al-kibar, katika umma wale wakubwa, yani waliokuwa wengi katika wafuasi wa mitume. Waqila al-muradu al-umam allati amanat birasuliha, katika wale umma waliomwamini mtume wao, umma 70, nyinyi mwakamilisha 70. Hii pia ni kauli wanaoitaja wanaoviona. Waqila al-adadu huna la yuqsadu lidhatihi bal min babi at-takthir. Nini akasema la, hapa haikukusudiwa hii idadi ya 70, bali ni katika mlango kutaja kuwa kumepita umma wengi. Antum khairuha, na hapa ndio mahalu shahid, kuwa nyinyi ndio wabora, afdaluha, tena wa akramuha ala Allahi, na ndio wabora na watukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kile cheo alichowapeni Allah subhanahu wa ta'ala, sheria alizowapeni. Kwa hivyo afdalu tilka al-ummati humu as-sahaba radiyallahu anhum, wabora katika umma wote wale ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum. Wa khassa lahu ar-rahmanu ashabahu al-ula, al-ula bimaana alladhina, kaqawlika humul ula qalu kadha, ay alladhina, hum alladhina qalu kadha wa kadha. Wa maana al-ula yani alladhina aqamu al-huda wad-din haqqan wa mahadu. Qawluhu aqamu al-huda wad-din haqqan bijuhudin 'azimatin wa a'malin mutawafiratin qaddamaha haula'i as-sahbu nashran wa iblaghan lidini Allah tabaraka wa ta'ala. Masahaba baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakubakia Madina, bimaana dini ikabakia pale pale, wakiondoka basi, la, bali walieneza dini ya Uislamu katika sehemu za mbali sana. Walitoka kufikisha Uislamu katika sehemu za mbali sana, wakapigana vita, wakafungua nchi nyingi sana, futuhat. Na katika athari ya da'wa masahaba walioifanya ipo mpaka leo katika zile nchi mnazozijua nyinyi kuwa ni nchi za Kiislamu, mpaka wakafika Urusi. Wale Waislamu mnaoona Russia kule, Chechnya, maona sijui Dagestan, sijui nini Kurdistan, hizi nchi ambazo mwaziona nyinyi, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walifika mpaka kule kwenda kufanya da'wa. Hata historia iliyoko leo ya nchi kwa mfano za bara Hindi, Pakistan mfano, ukirudi katika tarehe ilikuwaje mpaka Pakistani ikawa leo ni nchi ya Kiislamu? Hii ni athari ya wakati huo wa masahaba.
Walikuwepo familia moja ya Waislamu. Bwana mmoja alikuwa tajiri, ana uwezo mkubwa, fanyi biashara, akaondoka akaenda sehemu za kule, au moja katika nchi ambayo ni karibu na kule. Muislamu fanya biashara zake, akaoa kule, akazaa watoto wa kike. Kisha yule bwana akafariki, akawacha mali nyingi sana, lakini walio na mali nani? Watoto wa kike. Mmoja akatoka sio biashara kule alikuwa akifanya kwa kupanda majahazi. Katika safari yake, na ni mtoto wa kike anafanya mabiashara, akaenda pale leo panapoitwa Pakistan, sehemu za kule. Njiani wakamkamata, wakaiba mali zake. Na palikuwepo katika lile jahazi mmoja katika Waarabu wanaotoka pande za Sham, na kule ndio ilikuwepo ad-Dawlatul Umawiyya wakati wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, na yake alionayo yule Hajjaj. Yule mtoto wa kike akawa akosewa mpaka adabu na wale watu pale, akawa yuwapiga kelele, amuita Hajjaj ibn Yusuf, manake wamjua Hajjaj kuwa ni amir wao. Yule bwana aliyehudhuria lile tukio akaona namna walivyomdhalilisha yule mtoto wa kike na kuwa alikuwa akiita Hajjaj. Akarudi katika safari yake kule Sham, akaomba ruhusa azungumze na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi moja kwa moja. Akaingizwa ndani. Hajjaj alikuwa katili kweli, lakini kuna sehemu fulani kwa kweli alifanya jambo ambalo lisaidia katika Uislamu. Akamwambia, zungumza, una kitu gani kilichokuleta? Sema, mimi nilikuwepo mahali fulani, kukatokea tukio fulani, na yule mama alikuwa akikuita wewe. Alivyokuwa yuendelea kutaja na namna alivyodhalilishwa yule mwanamke, Hajjaj alipandwa na hasira sana. Akamwambia, tosha hapo. Hapo alipofika tosha. Pahali gani? Pahali fulani. Akaunda jeshi, akamtuma komanda wa jeshi, mtoto wa ndugu yake, ndugu yake tu, amuita yeye ammi, umri wa miaka 17, msaafu mmoja katika Thaqif, ana umri wa miaka 17 tu peke yake. Na wakati ule masahaba walikuwepo hai, wakati wa Hajjaj. Kwa hiyo wakatoka, kukaandaliwa jeshi kubwa sana, kubwa sana, na meli za vita zilikuwa nyingi. Wakati wa Daulatul Umawiya Waislamu walikuwa na nguvu sana. Wakatoka mpaka kule kuna kuitwa leo Pakistan, wakaenda wakapigana, wakafanya fathi kwa sababu ya mwanamke mmoja tu, mpaka wakamuokoa yule mwanamke. Kisha ndio ikawa sasa ile nchi iko chini ya Waislamu, chini ya daula Islamia, na ndio Uislamu ulivyoenea pale. Miaka ikaenda ikarudi, lakini ilikuwa mwanzo hakuna kitu chaitwa Pakistan. Mwanzo ilikuwa yajulikana kuwa ni Hind, kote kule ni India. Lakini walivyokuwa wagawanyiwa uhuru sasa na mabepari wa Kiingereza, wale Waislamu wakasema sisi dini yetu iko tofauti na wale waabudu ng'ombe, waabudu paka, waabudu ngamia, waabudu tumbiri, waabudu nyoka, wale waabudu kila kitu. Sisi tumwabudu mmoja. Chukueni hii yenu. Ndio ikazaliwa nchi yetu Pakistan. Athari ya nani? Huko nyuma masahaba. Na wapeni tu mfano mmoja katika tarehe, na hili jambo elitizame, utaliona katika nchi nyingi sana masahaba walifika kule, ndiko Misri, Maghrib al-Arabi ile yote kule. Ukija katika nchi za Iraq kule, futuhat walizozifanya, Bahrain, Sham na kwingineko. Masahaba hawakubakia pale pale Madina, wakaeneza Uislamu, wakafika Mpaka sehemu za Urusi kule waeneza Uislamu, radhiyallahu anhum wa ardahum. Kwa hiyo walitumia juhudi kubwa sana masahaba wakaeneza Uislamu na kuifikisha dini ya Allah. Wallahi lau kama ingelikuwa ile dini tumeachiwa sisi wa leo, sisi tungefikisha wapi? Sisi wa leo tiani sana, tiani sana. Shida yetu kubwa sisi, kubwa sana acha tu, lakini tuna shida sana. Yani sisi tunataka dunia yetu tuipate kupitia dini. Hii ndio shida kubwa ambayo tunazo, kubwa sana. Yani kama ile dini haitatupa dunia, basi hatuna haja nayo. Na hili ndio lilopelekea sana da'wa kuzorota katika sehemu nyingi sana. Waweza kumwona mtu amezaliwa mahali fulani, Allah akampa neema ya kumpa ilmu, akaenda akasoma, akarudi pale kwao, awaona watu wake wafa na ujinga, wafa katika shirki, wafa katika bid'a, lakini kwa sababu aona ile sehemu pale mapato madogo, basi wacha mimi niondoke nende sehemu nyingine ambapo hatafanya dawa, hatafanya chochote, pengine kikubwa ameandikwa kazi ofisini. Usifikirie mbosi, kaekwa pale kwa sababu labda amesoma mahali, pengine amesoma Madina, aweza kufanya tarjama. Kwa hiyo awekwa kazi yake kufanya tarjama ya barua za Kiswahili aziandike Kiarabu, ama za Kiarabu azifanye Kiswahili, ndio shughuli yake ile. Hana cha dawa na chochote. Wewe waweza kwenda katika miji ukaja ukaambiwa kuwa mwamjua shekhe fulani, tumjua, basi hapa ni kwao. Hapa ni kwao, watu wafa na ushirikina bwana na bid'a. Habari mtu ana. Basi huko aliko wafanya dawa, hizbi tu fulani yumo yumo tu, pengine Mombasani huku, ama yuko katika sehemu ambazo yuko yeye ajua apata maslahi yake ya kidunia, basi yuko yuko tu huko. Kwenu mvipi dawa? Hataki atakusikia. Masahaba walitoka wakafikisha da'wa, fakanu ahaqqa an-nasi wa awlahum wa ahdahum nasiban bid'awati nabiyina alayhi salatu wassalam allati qala fiha nadhara Allahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha wa hafidhaha wa ballaghaha farubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Wakawa na nasibu kubwa ya dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowaombea, akawaombea nuru wale waliohifadhi au waliosikia maneno yake wakayaelewa wakayahifadhi kisha wakayafikisha, wao wakawa na nasibu kubwa hilo. Qawluhu wa mahadu ay hayyau wa watta'u wa tamhidu at-tariq tawti'atuhu, bimaana ni kama wao wamewawekea ngazi umma waliokuja baada yao katika kuendeleza ile dawa. Basi pia umewekewa hilo, hutaki. Wao wameanza wakatuwekea njia, sisi shughuli yetu kufanya nini? Ni kufuata ule mwenendo na kuendelea. Wahum alladhina bada'u ala ithri an-nabii sallallahu alayhi wasallam bitawti'ati at-tariqi, tariq al-islam li ummati al-islam. Kwa wao ndio walioanza wakawekea njia sahali ya kupita umma wa Kiislamu. Fajazahum an ummati al-islam khayra al-jazaa wa radiyallahu anhum wa ardahum. Allah awalipe khairi, awalipe kwa niaba ya umma wa Kiislamu khairi kubwa sana. Hatuwezi kuwalipa si masahaba, lakini leo wangekuwepo masahaba tungewaambia, twawaita watu wafuate njia yenu, waangalieni wakataa wale. Waambiwa fuateni njia ya salafu salih, wakataa. Yani mtu alifanya ukaidi kweli kweli, aambiwa rudi uwe kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuufikia ule utukufu waliofikia wao mpaka ujifananishe na wao. Hakuna ujanja ujanja katika hii dini, hakuna ujanja ujanja. Ni mpaka ukubali wewe kuvua kila kitu ufuate mwenendo wa masahaba. Sasa haya yote waliowafanyia ummati Muhammad, kisha kuna watu walingania katika kuwafuata masahaba wa Mtume sallam, kufuata mwenendo wao, asimama kule, nini bwana, situletee bwana, kunani baba, unalinganiwa katika wizi, Unaambiwa uende kanwe pombe, unaambiwa ukaue, unaambiwa jifananishe na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watizame walivyokuwa na wewe kuwa hivyo hivyo. Hamisi fuati, basi ni wewe mwenyewe unachagua kufanya inadi. Sasa na ukitandikwa utulie, ikiwa unkataa mwenyewe, ukitandikwa sasa na watu wa haki tulia, sababu hii mijitu ndio inaoregesha gurudumu la Uislamu nyuma, kwa kukataa wao kurudi kama alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake. Jamaa wataka dini mseto bwana, wameiseti wenyewe, wachomeka hiki wakitoa hiki, waweka kile kile wakitaki. Kwa hiyo ikawa ni dini kama dini yani yatengenezwa bunge bunge fulani hivi la watu. Kwa njia hiyo hatuwezi kufaulu mpaka turudi kama walivyokuwa wao. Thumma bayyana alwajiba tujaha as-sahabati faqal, kisha kabainisha uwajibu wetu juu ya masahaba nini. Fahubbu jami'i al-ali was-sahbi indana ma'ashira ahli al-haqqi fardhun muakkadu, kuwapenda wote watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kwetu sisi watu wa haki. Tuambie leo usijione wewe uko kwenye haki peke yake, la, hata Imam Saadi akamwambia nini? Indana maashira ahli alhaqi, sisi ndio watu wa haki, ahli sunna salafiyin ndio waliokuwa katika haki, au makundi yote yaliyobakia potofu, mpaka yakubali kufuata mwenendo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa jambo hilo la kuwapenda hao fardhun muakkadu, ni faradhi iliyotiliwa mkazo. Ay hubbu haulai sahbi ajma'in, kuwapenda masahaba wote, wa hubbu ali baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, na kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dinun wa qurbatun yataqarrabu biha almuslimuna ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni dini na ni ibada wajikaribisha nayo Waislamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna kitu nataka nikisafishe. Tukisema maneno haya, kuna baadhi ya watu na wakusudia makhurafi, wao husema kuwa hawa hawawapendi bwana Ahlul Bait hawa, huku kwetu waitwa masharifu, hawawapendi. Kwa nini? Siwaona wawapinga? Yataka uelewe kitu kimoja, kuwapenda Ahlul Bait nani? Hata Abu Lahab pia ni ammi yake Mtume sallam, nataka ujue hivyo, Abu Lahab yule. Lakini Qur'an inasema tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Kuna misingi katika dini ambayo haifai Muislamu kuivunja, na katika misingi katika dini ni jambo linaloitwa alwalau walbarau, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Sasa ukiwa wewe umechagua kuwa mubtadi', ni wajibu juu ya Waislamu kukuweka pembeni. Kwa watakaopendwa katika Ahlul Bait ni wale walioshikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kudai kuwa mwanzo wadai kuwa wewe ni katika Ahlul Bait kisha khurafi, kisha watakaopitisha ajenda zako, kisha Waislamu wakufuate. Kwa nini? Mimi Ahlul Bait. Hakuna Ahlul Bait wewe, tukupiga fimbo tukuweke kando huko. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, haichezewi na yoyote. Hakuna mwenye ruhusa ya kuchezea hii dini. Lakini mimi Ahlul Bait, Ahlul Bait mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaheshimiwa na Waislamu. Jamaa waliwachezea watu sana huko nyuma. Si kitambo mzee mmoja anieleza, ananiambia wajamaa walivyokuwa wakituchezea bwana, mtu mzima aweza kuja mahali wakati watu makhurafi kweli huko nyuma, yani mtu mkewe hapati mtoto, basi amletea sharifu, amwambia tukua au mke wangu, alala na mke wake ili amtie baraka. Mmoja wafanye hivyo, mlifanya watu wajinga sana. Mimi ndio maana nawaambieni hawa jamaa katika watu wanaowachukia ni hawa wanaoita mawahabi, kwa sababu walikuja wakawafungua watu vichwa. Mmoja kama huu mzee mfano tueleze, walikuwa wakifanya watu hivyo wakiwaona. Alafu mmefanya mambo mingi wengine huko nyuma ambao si mazuri, na ule ukhurafi, mbali na ule ukhurafi. Umeona mtu yuenda bwana, enda aambiwa kuna masomo chuo fulani, yuenda, akirudi atupa mawe, Unajua kutupa mawe? Kama uelewi ka hivyo hivyo. Kunani ampelekwa akasome huyo, akupelekwa kwenda kufundishwa kutupa mawe. Unajua kutupa mawe? Yaani atembea hivi kama kidada. Akitembea kama tupa mawe hivi. Umeelewa? Mmemfanyaje? Hizo madrasa zenu mwafanya watoto nini nyinyi? Msiwafundisha dini? Mwafanya mambo. Na wako ambao wajulikana yule shughuli zake julikana yule shughuli yule baya yule sharifu. Lakini sasa wataka tuwapende hawa, tuwapende hawa, sio tuwapende hawa. Mshaelewa kwa nini tuwachukia hawa? Hawa si katika hao. Hapo tunaozungumzia ni watu wana heshima zao. Kwani hatujui sisi Ahlul Bait salafiyun? Hata hapa Mombasa wako na waheshimika sana. Hao ndio katika Ahlul Bait wa kikweli. Sasa Ahlul Bait watafuta vitwari na nini? Ahlul Bait gani? Wafanya mchezo. Wewe wafanya mchezo na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha watarajia kuwa watu basi sisi Ahlul Bait bwana. Ahlul Bait hapa ukoje katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Waman batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Kama matendo yako ya kuregesha nyuma, nasaba yako haikupeleki mbele hata siku moja. Matendo yako maovu mpaka ubadilike. Kwa hamwezi kutuuzia ujinga. Unajua kuuzia watu ujinga, hamwezi kuuzia watu ujinga mkawafanya watu wajinga. Watu wana akili zao, wamjua huyu astahili kuheshimiwa na kupendwa na huyu hafai kuheshimiwa na kupendwa kwa sababu matendo yake maovu, ana vitendo viovu. Sisi twajua kuna watu ni makhurafi, lakini watuletea watoto wao tuwasomeshe katika madarasa za kisunna. Hamuulizi, mbona bwana mtoto wako ampeleka kule? Sema wewe taratibu taratibu, mwanangu nampeleka akasome, najua nikimpeleka kule atafanywa nini. Tuendelee kusoma. Qala wa bughdhuhum nifaqun wa tughyan, na kuwachukia masahaba ni unafiq, kupita mipaka katika uovu. Ma'a salamati suduri tujahahum, pamoja na kusalimika vifua vyetu juu yao. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Hivi ndivyo tulivyoamrishwa. Wale waliokuja baada ya masahaba wawaombea masahaba maghfira, wawaombea masahaba rahma, wawasifu na kuwataja kwa wema, na ndani ya nyoyo zao hawana chuki dhidi ya masahaba. Ama ikiwa wewe una chuki dhidi ya masahaba, wawatusi masahaba, hawezi katika hao waliotajwa katika hii aya. Wallahu almusta'an. Mimi nitasimamia hapa kwa sababu ubeti unaofuata maudhui yabadilika. Sikutaka kuchanganya maudhui, pamoja na kuwa tumesoma sehemu ndogo, lakini wacha nyingine inshallah tutakuja kuiendeleza biidhnillah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.